Fanyia.
Ana deserve kitu wangu.
What? Guy.
We, hiyo ni ya mwisho.
Hapana,
Nitakukanyaga saa hii hapa hivi, unanisikia?
Jaribu.
Fanya hivi, fanya hivi.
Ah ah, jaribu, jaribu.
Nitakupiga na huu Masai wako hapo, unanisikia?
Tuelewane.
unataka na Masai mgani?
Jaribu.
Nitakupiga na huu Masai, unanisikia?
Ah ah, wewe si ni
Unataka na Masai mgani?
Tuelewane, ngoja kwanza.
mwanaume, niguze. Kama unanilipianga rent, niguze ndo utajua leo umepatana na mbaya.
Hii sandi ile.
Huyo mwanamke nimekuwa nikimtafuta kila siku. Kila kona ninapita simuoni. Mpaka naulizia kwa marafiki zake wote wananiambia hapatikani.
Hello wanangu nguvu, wanangu badi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo niko na jamaa fulani moja ambaye tumepiga, yani kuna wakati mambo hajaenda vizuri, lakini pia unajua sisi ni wanaume, wakati mwingine tuna hasira, vitu vingine tunavyofanya vieleweki. So ikawa ndio hivyo, nimemtafuta tena leo tuone kama itakuwaje, because pia ni vizuri anielezee is part of the story, because pia yule mwanamke wake ambaye alikuwa anasema waliachana, ndo hivyo sasa tujue kwa upande wake kwa nini alimwacha na ilikuwaje. Unajua pia si vizuri tusikie the part moja ambayo nyingine tuseme tusisikie kwenye story nyingine, unaelewa? So acha achieleze na tuone inakuwaje. Mambo vipi mame? Oh, mambo vipi brother?
Niko shwari kabisa.
Hata mimi niko poa sana brother, hali ya siku mingi. Siku mingi ama siku kidogo.
Ni hivyo tu, ni kung'ang'ana tu na hii life bro. Unacheki sasa vile jua saizi kumewaka.
Okay, kando na jua kuwaka sana, kweli jua limewaka sana. Hebu naomba ujitambulishe, mtu akujue unaitwa nani na ni kwa nini tuko hapa na wewe.
Kwanza kwa majina, mi naitwa Julius. Na tuko hapa tunaongelelea kuhusu yule mwanamke wangu, yule tu Mercy.
Mercy.
Yule tuliye vurugana kidogo. Lakini hiyo inakuanga ni hali ya maisha.
Okay bro, unasema ni hali ya maisha, si ndio? Ye mwenyewe alikuja akasema okay, ulikuja ukamcheat na best yake, akakuja akapata kwa nyumba mmelala naye. Do you think bro ulifanya kitu kizuri hata kabla bado hujazungumzia lolote ile?
Sio kizuri, lakini kama naweza sema kitu, binadamu lazima tu huwa wanakosea. Si ati binadamu wote wanakuanga 100% haezi kosea mtu. Unajua makosa huwa zinakuja na mtu huwa anarekebika. Na ilikuwa tu ni ajali, si ati nilikuwa nimesema ati acha nishikane na huyu, hapana. Na tena huyu mwanamke mi nimempenda tu kwa roho yangu yote.
Bro, ukisema umempenda by the hapo sasa I feel like you're not serious. Kwa sababu gani? Because ukisema unampenda na ulimcheat na umekaa miezi 3 ukimwona na Maasai ndio unaanza kukuja tunaanza kumpenda. So, why do you say unampenda na ulikuwa unamfanyia vitu kama hivyo vyote?
Hapana. Huyu mwanamke nimekuwa nikimtafuta kila siku. Kila kona ninapita simuoni. Mpaka naulizia kwa marafiki zake wote wananiambia hapatikani. So hiyo siku sasa ndo at least nilisikia umemuona ukakuwa na yeye. At least roho yangu ilitulia kidogo, lakini saa kufika ile tena nikapata tena huko ni makubwa tu ndo yako huko. So hayo yakatokea. Lakini kenye naweza kuambia, huyu mwanamke nimejisacrifice tu kwake tu sana. Juu ukienda mpaka kwetu, wazazi wangu wote, mandugu zangu, wote wanajua tu huyu ndo mwanamke mimi nitamuoa. Mpaka hadi kwao, wazazi wake wananijua. Tulienda naye mpaka akanitambulisha. Wazazi wake pia wakajua huyo ndo mwanamke nitamuoa na mimi ndo nitakuwa bwana wa msichana wao.
So bro, unasema unajua, then why did you decide kumcheat na best yake?
Sikumcheat. Ni shetani tu ndo aliingilia kati. Alafu unajua sikuenda kumtafuta beshte yake. Beshte yake tu mwenyewe na anakuja kwa nyumba, anaulizia beshte yake namwambia beshte yake hayupo. Mwenyewe tu akaanza hapo kunizungushia tu macho hapo, na unajua kawaida shetani akiingilia kati unaweza fanya kitu mbaya yenye hata hukuwa umetarajia.
So bro, unajua the thing is, so in short, wewe unamhitaji back awe kwenye maisha yako.
Namuhitaji tu sana, juu yeye ndo kila kitu kwa maisha yangu. Yeye tu ndo mtu niliamua tu nitaishi na yeye milele. Tuzae hata watoto, tufanye kila kitu pamoja. Mpaka tu yani kitu itatokea tu tutafanya tu pamoja.
Sasa bro, nikikuuliza huyo best yake bado mnaongea naye? Because unajua sio vizuri unasema unamhitaji na bado unaongea na best yake na sio vizuri.
Huyo beshte yake tangu ile apatikane kwa nyumba sijai muongelesha. Manake yeye ndo alifanya mpaka mimi mke wangu akanitoroka.
Sijaiongea na yeye tangu hiyo siku. Nilikuwa tu hata nikimuona napiga kona zangu naenda zangu. Hatujaiongea tena mpaka wa leo. Yes.
Then bro, why did you overreact vile uli overreact ile time?
Ni ile nilikuja tu nikaona yani kipenzi changu nikaona ako na mtu mwingine. Unajua pia hata kama ni wewe hiyo kitu itakuingia vibaya na utakasirika, unaweza fanya hata kitu mbaya hapo yenye hata haifai ufanye. Ni hiyo tu ndo ilifanya mpaka nika overreact.
Bro, sasa ni ujumbe gani labda unaweza mpatia Maasai because maybe you ulimkosea, na kando na kumpatia ujumbe Maasai, na ni ujumbe gani labda unaweza mpatia huyo mpenzi wako, ex wako?
Kitu tu naweza sema ye asahau zile vitu zimepita, tufocus ile maisha inakuja, na kenye ningependa nikutane tu naye tuongee tu vizuri, tusikilizane, tusameane. Nimwambie tu bado sitairudia makosa kama hiyo. Juu sasa yeye ndo yuko moyoni mwangu. Vitu kaa hizo ni vitu za kupita duniani. So ya kuja tu tuongee, tumalizane, kisha tuendelee na life yetu vile ilifaa.
So what if bro asema okay, hujazungumzia Maasai. Maasai sasa yeye unamwambia nini?
Maasai kenye naweza mwambia asiingilie sana kati kwa watu wenye hajai jua wako aje. Na pia kama alisema ati ni huyu mke wangu ndiye alienda kumtafuta, ajaribu kusonga kando, asonge mbali na yeye. Manake atajiletea mashida zenye hazifai kumfikia. Asonge tu mbali, aendelee na life yake venye ilikuwa hapo nyuma. Yes.
Okay, we. So in short bado unahitaji mke wako, unahitaji mpenzi wako, ex wako yani.
Namuhitaji tu sana, sana. Hata sijui hata nitasema aje ama nitaanza aje. Kenye tu naweza kuambia wewe unaweza nisaidia kumpata, manake amejificha hata tangu hiyo siku sijai muona. Sijui ameingia wapi. Wewe ndio unaweza nisaidia kumpata, nimuongeleshe. Najua naamini tu Mungu yupo na atatusaidia na tutaelewana na tutarudiana, tuendelee na ile mambo yetu venye tulikuwa kuanzia hapo nyuma. Tuendelee tu tusonge mbele.
Okay bro, so mimi nitajitahidi kabisa nione vile itakuwa, na zidi kusubscribe pale, zidi ku like, ku comment na kushare kabisa. So nyuma kama ni mtu mbadi kabisa, nikizungumzia mtu mbadi jua ni Aleko, Aleko Boxer. Fika kwenye channel yake pia subscribe angalau apande juu zaidi. Bye bye, till next time.